Ni bao la pili la mshambuliaji Fiston Mayele ndilo lililosababisha kifo cha Leonard John ambaye anasubiri hatima ya wadau wa soka kusafirishwa kwa mwili wake kwa ajili ya maziko huko Babati mkoani Manyara. Mashabiki wamewaomba wadau wa soka kuona njia nzuri ya kufanya na kuwezesha kusafirisha mwili wa Leonard John mkoani Manyara.
Msiba umeniumiza, yaani nashindwa hata kuongea. Nachoomba mimi kwa mashabiki wa Yanga na kiongozi wetu, rais wetu Engineer Hersi, atusaidie kama inawezekana, tusaidie kwa moyo wake, na mwanachama yote atakayoguswa tusaidie.
Watusaidie kufanikisha hili zoezi tuweze kulitatua kwa wepesi zaidi, akiongozwa na Engineer Hersi Said. Huyo alikuwa ni mwanachama wa Yanga na ni Yanga kindakindaki.
Naomba Mheshimiwa Rais wa klabu ya Yanga na wanachama wa Yanga waweze kutusaidia kwa sababu jamaa yetu, ndugu yetu anatoka mkoa wa mbali kidogo. Ndugu zake wa karibu ni sisi wenyewe. Kwa tunaomba msaada wake aweze kutusaidia ili tumrudishe nyumbani tukamstiri.
Laurent Macharo ni rafiki wa karibu wa marehemu Leonard John, anaeleza namna rafiki yake alivyokutwa na mauti wakati akiangalia mchezo wa Ngao ya Jamii Jumamosi iliyopita.
Katika ile furaha kulishangilia goli la Mayele baada ya kufunga goli la ushindi ambalo ndo dakika zilikuwa zishaenda za salama, Bwana Leonard alinyanyuka na kuruka juu kushangilia. Ghafla Bwana Leonard aliteremka taratibu mpaka chini akapiga magoti, na hapo Bwana Leonard hamna chochote alichoweza kuongea. Marafiki zake ambao tulikuwepo kwenye banda pale tulibidi tumtoe nje na kuweza kumpepea na nini, kwa maana kama alikuwa amezimia. Bwana Leonard hakuweza kuongea chochote, tulimkimbiza kwenye dispensary ya jirani.
Tulimpenda sana, lakini sasa hatunaye na katuachia watoto ni wadogo, ni hawa hapa. Huyu ni mtoto wake mdogo na huyu hapa ndio mtoto wake mkubwa, yuko darasa la 6. Tunaomba msaada, mtusaidie, na huyu ni mke wake. Baba kafa katuachia watoto, nani atawalea?
Marehemu Leonard John ameacha mke na watoto wawili, wote wa kike. Ama kwa hakika kila nafsi ya mwanadamu lazima itaonja umauti. Bwana ametoa, Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe. Kutoka Kimara, Dar es Salaam, Leonard Nyoni wa Star TV.